Iliyopita swala la sensa liliingizwa kwenye matatizo, na nakumbuka kisa watu wapi Kendwa, Kendwa na mabomu yakalia na Jangoe wakakataa kwa sababu lilitiwa mikono ilikuwa haistahiki.
Chama cha ACT Wazalendo kimewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ili kuweza kuimarisha nchi katika kujiletea maendeleo. Akizungumza katika mkutano mkuu wa kila mwaka wa chama hicho huko Mkokotoni Shangani, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Juma Duni Haji amesema lengo la mkutano huo kuwapatia elimu wananchi juu ya umuhimu wa sensa ili kuhakikisha kila mmoja anatambua umuhimu wa kuhesabiwa.
Kwa hivyo tunategemea watu wa sensa wamejitahidi mara hii kuepuka masuala ya ubaguzi. Tunaposema tushirikishwe, ni ile hofu ambayo ilitokea hiyo miaka iliyopita, na sitaki kusema, lakini nililetewa taarifa fulani hizo kwamba yalianza hayo. Kuna vijana wamepelekwa Dodoma na wapi kusoma, wakapewa na madudu yote. Walipofika hapa ikatoka ya kidogo, nilipopewa taarifa zile mimi nikazifikisha, wala si siri, nikazifikisha kwa makamu wa kwanza wa rais, na makamu wa kwanza akanambia nitahakikisha zinafika kwa makamu wa pili wa rais. Nategemea hilo limeshughulikiwa na halitotokea. Sisi tunatakiwa tushiriki na Mungu, inshallah tutaendelea kushiriki na tutawahimiza watu wetu, kwa sababu lina umuhimu kama ulivyosema, across the board, kila kitu. Kama huna sensa huwezi kujua unachokifanya.
Amefahamisha kuwa ili kupata maendeleo ya nchi ni vyema kwa mwananchi kutoa taarifa sahihi, kwani jambo hilo ni la kitaifa na halina uhusiano na chama chochote cha siasa.
Mtu taarifa zako atakazozigusa kwa mikono, labda mwandishi afanye kusudi. Jina lako nani? Juma Duni, analiandika kwenye kidudu hichi, Unakitaje? Tablet, ndio ile kulisema ni kitu kama hichi, akiandika kwa hivyo haligusi tena na mtu. Umesoma mpaka wapi? Darasa la 14, inakonda moja kwa moja. Unakaa wapi? Pitana zako, inakonda moja kwa moja. Hakuulizi mwanachama wa wapi. Akikuuliza hivyo mwambie mimi sina chama, usitake kuniingiza kwenye bala. Una watoto wangapi? Au unafanya kazi gani? Na masuala mengine. Na huko inakoingia kwenye database, sitegemei kwamba kuna mtu anasema huyu anatoka Kibeni umfute. Zile taarifa zako ulizosema ndizo zinakuamua kwamba uwemo au usiwemo. Watapokuja kuleta majina kwamba Juma Duni umefaa, si kwa sababu ya uamuzi wa mtu, ni kwa sababu ya taarifa ulizozisema.
Naye kaimu naibu katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Salum Dimani amesema sensa ya mwaka huu ni ya aina yake, hivyo ni vyema kwa kila mwananchi shiriki kamilifu na kufuata yote yanayokubalika katika sensa hiyo.
Alipokuja Rais wa Jamhuri ya Muungano kuzindua nembo ya sensa, tulialikwa na wewe ulituongoza tukashiriki kile kikao. Lakini vile vile baadaye vyama tulikutana na mtakwimu mkuu kwa nia hiyo hiyo ya kuwa hili suala ni letu na suala linapaswa kufanywa katika misingi ambayo inayokubalika. Tukipenda tukuseme kama miaka 10 nyuma iliyopita hakukuwa na mashirikiano ya namna hii. Masuala sensa yalionekanika kama ni ya sehemu ya siasa na sehemu ya upande mmoja.
Siasa.
Kwa hivyo kumekuwa na hakukuwa na mashirikiano makubwa, lakini mara hii tunaona tutakuwa na mashirikiano makubwa kuweza kufanikisha. Ila tunapenda kutoa ujumbe tu kwa mratibu wa mkoa na waratibu wake wa wilaya pamoja na wenyewe muhusika wa mahusiano, tunahitaji kushirikishwa. Kama bado katika mikoa wanaoshughulikia sensa, wanaoandaliwa kushughulikia sensa, bado kuna sura za chama kimoja cha siasa. Sasa hili si jambo zuri. Ili ufanikiwe kwenye sensa hii, ACT Wazalendo tunaomba tushirikishwe kikamilifu kwa kufanya kazi hii. Na hawa ndio wenye kuwajua watu huko, na hawa ndio watakaokusaidieni kupata takwimu zilizokuwa sahihi. Mtapata kwa sheha, lakini nyingine hamtozipata kabisa kwa salama. Kwa hivyo tunauomba mkoa wa Kaskazini kwenye suala hili la kitaifa, siasa ziwache upande, tushirikishwe. Tuna vijana wa kutosha wa kike na kiume, na wao washiriki katika suala hili la sensa.
Mapema akitoa elimu ya uhamasishaji ya kushiriki zoezi la sensa, afisa uhusiano wa afisi ya mtakwimu mkuu Bi Safia Abdallah amesema ni vyema wananchi kushirikiana na makarani watakaofika kwa ajili ya udadisi na kutoa taarifa sahihi na zinazoaminika ili serikali iweze kupata idadi sahihi na iweze kupanga mipango yake ya maendeleo.
Tumekuja kwa lengo moja. Tuna safari ambayo hiyo tunaikaribia, ni safari ya sensa ya watu na makazi ambayo tunaitegemea mwezi wa 8 tarehe 23 Agosti, yani Agosti 23 ndio mwezi wa 8 huo mwaka huu, tutakuwa na hilo zoezi kuu la kitaifa litafanyika nchi nzima, tunasema Tanzania. Kwa hiyo safari tulokujia hapa, kwa kuwa ni zoezi la nchi nzima, tumekuja kwa ajili ya kuhamasishana kushiriki katika hili zoezi. Kwa hiyo kama mlivyofahamishwa, nimekuja na maafisa hapa wanaohusiana hasa na hicho kitu. Wao ni wataalamu zaidi kuhusiana na masuala, imeambiwa waratibu, wasaidizi wa wilaya na mikoa. Unaona eh?
Naam.
Mimi nitaelezea kuhusu sensa na wao nitawapa nafasi ya kuelezea kitu hicho ili nipate ufafanuzi zaidi, kwa sababu hili ni jambo letu. Hili ni jambo letu, jambo la nchi yetu, hili halina mwingine, ni jambo letu.
Zoezi la sensa ya watu na makazi ni moja ya zoezi muhimu hapa nchini ambalo linatarajiwa kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.